Bana, Carrymastory TV leo inaye mjomba, au sio? Wengi tunamfahamu pia, lakini pia jina lake kubwa kabisa ambalo pia limefanya mimi tumjue ni pamoja na Mrisho Mpoto, lakini pia unaweza kumuita balozi wa nyumba ni choo, lakini pia balozi wa mazingira Coca-Cola, au sio bwana? Leo tuna exclusive interview nzuri sana. Tunafahamu pia Tanzania na dunia nzima kwa ujumla ipo katika janga la corona, na ni yeye ni moja kati ya watu ambao amekuwa akihamasisha kuhusiana na issue ya corona. Ninaye mjomba. Mjomba, heshima yako bwana.
Mjomba, hatuwezi kuanza kuongea. Ushasema balozi wa mazingira na unajua tuna janga la corona mjomba, unanipa maiki, haujavaa barakoa, sijaona kama umetumia sanitizer. Hata kama ni lakini nafikiri mimi ngoja nikuchape na sanitizer.
Bwana.
Tafuta barakoa mjomba, hatuwezi kuongea hivyo.
Bwana, inabidi nitafute barakoa kwa kweli.
Hatuwezi kuongea hivyo mjomba. Sasa barakoa hiyo kabla hujavaa mjomba, na mikono yako inabidi iwe safi. Ngoja nikuchape sanitizer kwanza.
Sawa.
Gonga hiyo vizuri, afu mingine paka paka kwenye mic kidogo hivi. Usioge sasa, mbona kama unaoga?
Bwana, uhamasishaji huu bwana.
Kabisa. Sasa mjomba, mikono yako hapa sasa iko sawa, unaweza ukavaa barakoa yako sasa mjomba.
Sawa sawa.
Sasa tunaongea hivi, alafu nitakwambia baadaye umuhimu wa barakoa katika kukata ule mnyororo wa maambukizi mapya. Sasa mjomba, hapo wewe uko salama na mimi niko salama. Sasa hiki kilichotokea hapa mjomba ni kwamba tunavaa barakoa kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, mimi sasa hivi siwezi kukurushia wewe yale mate au matone matone ya mafua, lakini wewe pia huwezi kunirushia. Kwa hiyo tunapunguza na haya maambukizi yanakwenda umbali wa mita 1, ndio maana tumekaa mita 1. Kwa hiyo sasa hivi hata ukipiga chafya, ukikohoa, virusi haviwezi kufika hapa nilipo. Ndio maana tunasema katika kukata mnyororo wa maambukizi kila mtu avae barakoa. Unajua baada ya kuvaa barakoa, kila mtu akivaa, haya maambukizi yatapungua kwa kiasi kubwa, na ikiwezekana corona yenyewe itatukomea kabisa. Hiyo ni moja ya tahadhari kubwa ambazo Wizara ya Afya wanatoa. Tuvae barakoa mara zote. Kwa hiyo mjomba, so mimi tu, mtu yeyote utakapofanya naye mahojiano, mimi sikuogopi kwa sababu ya umbea wako, lakini nataka nikwambie tu kwamba mtu yeyote unayemfanyia, vaa barakoa mjomba. Nimekuheshimu ndio maana nimekwambia hivyo.
Asante. Na ndio maana tukasema
Haya, ongea ulichoniitia mjomba.
kwa heri corona. Hongera sana kwa nyimbo nzuri na nimeifuatilia vizuri sana. Kwa heri corona.
Kwa heri corona. Sasa tuone kama tunataka tumchinjie yule jogoo wa mbegu au ataondoka.
Mimi nadhani haina haja ya kumchinjia bwana, kwa sababu umesema tumchinjie jogoo, tumfukuze kwa namna hii.
Nimemuonyesha jinsi ambavyo sisi tuko very serious. Kwa hiyo nikawauliza kwamba corona, lengo lako ni nini hasa? Shida yako ni nini? Umekuja kwa ajili ya nani? Unataka nini? Sisi ni kina nani? Kwanza nimemuonyesha sisi ni kina nani kihistoria. Kwa hiyo nimemwambia, je, utaondoka au unataka tukuchinjie jogoo wetu wa mbegu? Mbegu, jogoo wa mbegu mpaka anachinjwa mjomba, ujue yani sisi wenyewe tumesalenda na tumeona kabisa kwamba haiwezekani, tumekubali matokeo, lakini jogoo wa mbegu mjomba hachinjwi mbele ya corona.
Asante. Mjomba, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia ni wahamasishaji wazuri sana kwenye kampeni tofauti tofauti, hasa kwenye vitu vya kijamii. Nitaka kusikia kutoka kwako mjomba, kitu gani ambacho huwa unakiangalia zaidi? Kuna faida yoyote unaipata kwenye uhamasishaji wa vitu kama hivi kwenye jamii?
Hapana mjomba, mimi mambo mengi kwenye jamii, unajua mimi napenda sana jamii. Kwa hiyo sehemu kubwa nafikiri ndio niliochagua. Sehemu kubwa napenda kujitolea, napenda kutoa uwezo mdogo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu, nguvu ya ushawishi niliyokuwa nayo katika kutoa msaada kwenye jamii yangu. Ndio maana unakuta mambo mengi yanahusiana elimu kwa umma, yanahusiana mabadiliko, kile kitu inaitwa BCC, Behavior Change Communication. Natumia sana BCC katika kufanya mabadiliko ya vitu na watu. Ni sehemu ya kitu ambacho na enjoy kufanya. Kufanya kazi za kijamii. Kwa hiyo sio kila kazi basi Mpoto analipwa, hapana. Naweza nikawezeshwa, lakini sio lazima nilipwe mjomba.
Okay, mjomba, kuna watu wanadai kwamba usimuone mjomba yuko front kwenye kuhamasisha vitu. Mjomba bwana, kuna kashi huwa anaipata.
Shanza mambo yako. Tumeongea kwenye simu. Maswali yale ya kinana yale mimi sitaki. Wewe niulize kama mjomba. Sasa ja napata nini? Nyosha maelezo.
Mjomba anapata kiasi fulani, usimuone mjomba yuko front.
Nyosha maelezo. Hamna. Mimi najitolea tu bwana. Na watu wanaoniangalia hapa kupitia CarryMastory TV naomba wajue tu kwamba mimi najitolea mjomba. Mimi najitolea.
Okay, umekuwa ukihamasisha sana vijana, unawasaidia sana vijana. Ni asilimia ngapi ya vijana ambao pia umeweza kuwafikia na umewasaidia vijana wangapi?
Sasa unapozungumzia msaada usije ukaanza kucount, ukaanza kujua huyu nilimsaidia huyu.
Watu unawasaidia, wengine wanapita, wengine wanafanikiwa, wengine wanakwama, wengine bado wapo kwenye mzunguko, lakini mimi sisaidii kwa ajili ya kupata namba. Mtu akiappreciate mwenyewe kwamba mimi niliwahi kusaidiwa na mjomba, mimi niliwahi kupita kwa mjomba, mjomba aliwahi kunipa connection, lakini sio connection ile ya kwenu ile mnaozungumzia, yani connection ninazungumzia mimi maana yake mchongo. Maana na nyinyi mna connection zenu zile. Sijui nitumie connection, so zile mjomba. Okay. Kwa hiyo mimi siwezi kujua idadi, lakini mimi moja ya faraja ni kuona watu ambao wanafanikiwa kupitia mimi au mimi nikawa sababu, basi hiyo ndio moja ya starehe yangu mjomba.
Mjomba, najua unapata changamoto nyingi sana kwenye kuhamasisha kuhusiana na issue ya corona. Najua wakati mwingine labda unavyokuwa unazunguka zunguka huko, labda huo hofi labda kupata corona, kwa sababu inaonekana ni mmoja kati ya wasanii ambaye umejitoa peke yako.
Mjomba, katika maswali mazuri ambayo umewahi kuniuliza, hilo ni moja ya swali zuri sana. Mjomba, ukiangalia historia, wasanii wamekuwa na mchango mkubwa sana katika mambo mbalimbali toka tunapata uhuru. Kama unakumbuka kuleni chakula bora, mboga, samaki, maziwa, tulikuwa tunahimizwa kipindi kile kina Baraka Mwishe, kina Marjani Rajabu, kina nani kuhusiana na vyakula gani vinajenga mwili, vyakula gani vina protini, vyakula gani. Kwa hiyo mjomba, wasanii wanatumika. Kwa hiyo mimi nikasema katika karne ya 21 kizazi hiki mchango wangu na mimi utakuwa nini? Kwa hiyo nikasema hapana, lazima na mimi nije niache legacy, kwa sababu mjomba, tunaishi kesho, leo tupo, kesho hatupo. Umeona? Kama mjomba hujaondoka kwa corona, utaondoka kwa kitu kingine, utaondoka kwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kaondoka wakati huo. Ni riski, ni riski sana, ni kazi ya hatari nayoifanya, lakini sasa hakuna namna, nisipoifanya atafanya nani? Na huyo akifanya, kwa nini yeye kafanya mimi nisifanye? Kwa hiyo unaona ni bora kuchukua tahadhari. Ndio maana unakuta kwamba kupitia Wizara ya Afya na wadau wetu wa maendeleo kama kampuni ya Clear Consortium, unaona kabisa kwamba timu yote ile ya hamasa imewekwa sehemu moja. Sisi tunaishi kambini, sio? Tunaishi kambini, tuna security, tunapunguza zile riski za kupata maambukizi. Kwa hiyo hata kitendo cha kwamba umenipigia simu, umenibembeleza sana, oh mjomba, nikamwambia bwana mambo yako akina nake dako dako staki, ukaniambia mjomba hii tunataka tuongelee. Nimekuja kwa heshima na unajua mimi ni balozi wa kampeni, nafanya kazi kubwa za kitaifa, kwa hiyo sitakiwi niingie kwenye riski sana. Kwa hiyo tuko very protected na tumekaa, tuko kwenye kambi, tunakwenda kufanya kazi, tunarudi. Tunajitahidi kadri ya uwezo, kwa sababu mjomba, corona haina dawa. Corona haina chanjo. Lakini wangapi wanajua kama haina dawa? Wangapi wanajua kama haina chanjo? Nani atakayetoa tafsiri ya maelekezo na miongozo ya wizara kwa Watanzania? Lazima apatikane mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nimejitolea, mimi nimekubali kuingia kuifanya hii kazi, lakini naendelea kuchukua tahadhari na kumuomba Mungu kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, tuombe Mungu, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari mjomba. Na tahadhari pekee ndio inaweza kutufanya tukavuka salama au tukapotea. Tukipotea mjomba, najua hii clip ndio mtakaoitumia, lakini it's okay, no problem.
Sawa.
Alikuja yule clip yake ya mwisho, sasa mnajuaga zile.
Okay, tumetoa milioni 230 kwenye kampeni ya Nyumba ni Choo na imani pia na imani pia imeenda serikalini, sivyo?
Milioni 230 imetolewa na Coca-Cola kwa ajili ya kuwapa Red Cross. Red Cross ni, unajua tena Red Cross ni ya kila mtu katika mapambano haya dhidi ya maambukizi. Coca-Cola ni watu ambao wanashughulika na kinywaji, ni vitu ambavyo vinaleta burudani. Lakini katika kipindi hiki cha janga wakaona kabisa kwamba watu wetu, wateja wetu ambao wanaburudika na Coca-Cola kwanza wasiishe, lakini pili, sasa hivi tuko kwenye janga, hatuwezi kuanza kufanya promotion tu za kunywa Coca-Cola, no, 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 kwa sababu ni taasisi ambayo inaangalia utu. Kwa hiyo kupitia Coca-Cola Foundation ikaona bora itoe kwa Tanzania kupitia Red Cross milioni 230 ili waongezee nguvu Red Cross katika kusaidia na kuhudumia watu na katika mapambano haya dhidi ya COVID-19, corona hii, virusi vya corona ambavyo vinasababisha homa kali ya mapafu mjomba.
Kwa nini wasanii wamekuwa ni wazito sana kujitoa kama ambavyo wewe unajitoa?
Kuna vitu vitatu mjomba. Kwanza tayari, lakini pili wanahisi kama huu ni mchongo huu. Yaani Mpoto hapa lazima atoka akapiga mawe hapa. Kwa hiyo inakuwaje sasa sisi hatujapiga mawe, tunaingiaje kwenye dili? Yaani tayari wameshaona hii ni kama dili ili, yani kwamba hawajui kama vitu vingine unaweza ukajitolea tu. Sasa mtu anaona huu mchongo nikipiga hii kavukavu hii, wanasahau. Kwa hiyo ni mentality, ni uwezo mdogo wa kufikiri. Lakini nimeona kwa sababu janga linavyozidi kuwa kubwa, biashara za wasanii zinavyozidi kukwama, wakagundua kwamba kumbe kuna haja ya kuingia na sisi ili tuende tukapambane tumalize na hili tatizo, turudi katika mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo mjomba, hii ni process. Ni uwezi kumlazimisha msanii au mtu yote mwenye nguvu afanye kampeni ya corona. Uwezi, japokuwa inapaswa kila mtu, kwa sababu ndio maana serikali ilisema sio ugonjwa wa serikali, ni ugonjwa wa Tanzania. Biashara za kila mtu zimesimama. Hata wasanii biashara zetu zimesimama. Kwa hiyo ukisema ukae nyumbani unyuti, tatizo linaongezeka. Kama unaona sasa hivi wagonjwa wameongezeka. Wako ngapi unajua? 480, waliofariki 16 mpaka tunavyozungumza. Japokuwa kuna watu wanapona na kuna nani. Kwa hiyo tukiongeza nguvu kwa pamoja, tukakumbushana kuhusiana na zile tahadhari, watu wakashika, tunamalizana na corona. Mbona maisha yanaendelea, tuendelea kula bata mjini. Bata aliki sasa hivi mjomba.
Bataliki.
Mjomba wa bata aliki, ukimwona mtu anakaa, jamaa na corona unataka kurudi nyuma.
Okay. Mjomba, swali ambalo pia nilikuwa naitamani sana nikikuona lazima nikuulize. Na ni kwa nini mjomba huwa hataki kuvaa viatu?
Mjomba, swali hili nimeshajibu mara nyingi. Sivai viatu kwa sababu kubwa nyingi. Kwanza natafuta connection, natafuta nature. Mimi najiattach na nature. Mimi material zangu, information zangu, vitu vyangu vinapatikana katika mzunguko wa dunia. Kwa hiyo nikanyaga chini napata zile spirit zile. Alafu mjomba anakuwa strong, ukijibu swali majibu yanakuja tu kwa sababu tayari nimejiconnect. Kwa hiyo nikivaa viatu nakuwa kama fala hivi yani, nakuwa kama sieleweki. Kwa hiyo nakata ile connection yangu mimi na nature. Kwa hiyo kwanza nature, pili brand, lakini tatu viatu nimevaa mjomba kwenye corona. Umeona corona ilivyokuwa hatari. Lakini pia nimeondoa ile dhana ya watu mjomba mshirikina, mjomba kaambiwa na mganga.
Watu walikuwa wanasema bana mjomba bana ana mambo ya kishirikina.
Na ndio maana ile posti ya viatu naiposti kweli kweli, ili watu waone sio swala la ushirikina, sio uganga. Mjomba, mimi situmii uchawi. Unajua mjomba, mimi ni genius. Mimi ni mtu ambaye uwezo wangu wa kufikiria uko pale, uko very high. Mimi naishi karne ya 23 huko 24. Vitu vyangu vya kufikirika vingi, lakini sasa ukiniambia mimi natumia uganga, sasa huyo mganga gani anashindwa kuondoa corona? Si ondoe corona kama kuna mganga. Corona si ipo? Aondoe sasa huyo mganga aondoe. Mbona mganga mwenyewe anavaa barakoa? Mbona mganga mwenyewe anaweka ndoo ya maji nje? Corona noma, hatari mjomba.
Hatari. Watu wanasema mjomba bana ana pisi mbili tu za viatu. Mjomba hana viatu kabisa.
Tena mbili naona kama nyingi. Mimi na moja yale mabuti niliyopewa na wizara yale. Yale mabuti niliyovalishwa na Wizara ya Afya yale, nafikiri ndio nayo yale. Imeandikwa nyumba ni choo yale.
Bwana noma sana. Kwamba mjomba ana pisi moja tu ya viatu. Anyway, swali lingine ambalo pia nilitamani nikuulize ni kuhusiana na album ya Harmonize. Na imani umeisikia sio? Umeisikiliza? Hujasikiliza? Umeisikiliza?
Ndio tunakotaka kwenda huko mjomba sasa hivi.
Rafiki yako lakini
Mjomba, tumeanza vizuri, unaanza kuharibu mwisho mjomba. Unanitafuta udaku. Yaani unachonifanyia hapo unanitafuta udaku.
kidogo tu mjomba. Kidogo tu. Album ya rafiki yako umeisikiza sio?
Nimesikiliza. Kwa lazima useme rafiki yangu, wewe sasa umesikiza albamu ya Harmonize. Kwani mpaka useme albamu ya rafiki yako, albamu ya rafiki yako umesikiliza. Sema albamu ya Harmonize umesikiliza. Kwani yaani ukisema rafiki yangu tayari unatengeneza swali lingine la mbele.
Umesikiza, umesikiza.
Wewe sema albamu ya Harmonize umesikiliza?
Album ya Harmonize umeisikiza?
Nimesikiliza mjomba. Kali zote.
Nyimbo gani unaipenda?
Zote nzuri. Mjomba, kuna aina tatu za kujibu maswali. Swali kwa swali, swali kwa maelezo na swali kwa mkato. Kwa hiyo mengine nitakuwa nakujibu kwa mkato mjomba, tusogee mbele.
Okay, sawa. Bwana huyu mjomba bwana leo nimekamatika. Anyway, siku ambayo umepata taarifa Harmonize anatoka WCB, ulikuwa wapi? Ulifikiriaje ile Harmonize kutoka WCB? By the way, wewe na Harmonize na Diamond ni watu wa karibu sana.
Siku ambayo anatoka mimi sikuwa na bando, kwa hiyo sikuwa na taarifa. Siku ambayo anatoka sikuwa na bando.
Baada ya kupata sasa zile taarifa,
Sasa taarifa zimeshasikia mtaani, zishazagaa na nini.
ulimpigia simu Harmonize ukamuuliza?
Hapana, sasa mjomba utakuwa umbea. Hiyo kazi yenu mjomba. Hiyo sio ya kwangu hiyo.
Okay. Huoni jinsi ambavyo pia sometimes labda na wakati Zuchu na Ibra wanatambulishwa WCB pale posti zilifuatana kidogo. Nilikuwa najiuliza bwana mjomba jinsi ambavyo zile posti
Kwa hiyo nyinyi mmenifollow mimi, si ndio?
nimekufollow
Ili mpate umbea.
posti pale posti zikafuatana pale. Huoni kwamba unatengeneza mazingira fulani ya washikaji fulani kukupunguza?
Mjomba, kama kuna zoezi, unajua hao wote ni ndugu zangu. Wote ni marafiki zangu. Ndio maana mimi katika nafsi yangu kiukweli mimi bado sijaamini kama Harmonize ameondoka pale WCB. Sijaamini.
Kwa nini uamini?
Kwa sababu ya mahusiano, nikiangalia historia walipotoka, jinsi ambavyo walivyokuwa wanaishi, hata jinsi ambavyo walivyokuwa wakiwa pamoja. Unajua hata mimi wakati tunafanya nyimbo na Harmonize ni nyimbo ambayo ilikuwa tufanye na Diamond, lakini yani kutokana na ukaribu wao na urafiki wao, walipokuja kunitembelea ofisini kwangu, akasema oh, basi nani, basi utaifanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba, alafu si unajua wale watu bwana ni akili kubwa wale, unajua eh? Kwa hiyo inawezekana mpango, inawezekana mchongo, unajua eh?
Wazee wa fitna mjini.
Wale bwana ndio wazee wa fitna mjini. Kwa hiyo kuamini moja kwa moja, lakini mimi nafikiri nimeulizwa hili swali mara nyingi sana, itabidi sasa nifanye maamuzi ya kutaka kujua. Nitamuuliza kweli Harmonize, bwana umeondoka kweli? Niambie ukweli ukweli ile. Nitapata majibu na nitaongea na Nasibu pia nitapata majibu. Sasa siku nikiulizwa nitakuwa na jibu kutokana na tayari na uhakika. Swali hili gumu mjomba, unajua watu kama nyinyi mnatuzaga vitu alafu baadaye vinakuja vinakutokea puani, unashindwa kuishi mjini na kwa kazi kidogo.
Mjomba, najua wasanii wengi sana wanafanya mziki ili mwisho wa siku wapate maendeleo. Kama unavyofahamu, wengine hawezi kuonyesha kwamba bana, mimi katika mziki wangu nimefikia level fulani. Hivi kutangaza mali zako kwenye mziki unahisi ni sahihi?
Hebu rudia swali.
Wasanii wengi sana wanafanya mziki ili waweze kuhakikisha kabisa maisha yao yanazidi kusonga mbele, na kuonyesha kile ambacho pia kwenye mziki wanafanya waonekane wanafanya maendeleo. Unahisi kutangaza mali kwa msanii hadharani ni sahihi?
Ya, mi sioni kama shida kwa sababu ni sehemu ya branding, unajibrandi. Ya, pia unataka kuonyesha kwamba kazi unayoifanya inalipa well enough. Lakini pia unataka kuwaaminisha pia watu kwamba hii ni fani ambayo ni professional, mtu yeyote anaweza kuingia na akafanya kama utaamua kuinvest. Kwa hiyo nafikiri both, majibu yote yanafanana, ndio na hapana. Ndio kwa maana ya jinsi ambavyo wewe unataka unatangaza mali zako kwa namna gani eh? Kama unatangaza kwa lengo la kutaka pia kusaidia watu au unatakiwa kutangaza kwa ajili ya kujishow off. Sasa hizo ziko tofauti, lakini mimi naona mjomba, kukaa kimya pia ni jibu na kutangaza pia ni jibu. Ni very, very tricky question umeniuliza, lakini mimi nasema majibu yote yanafanya kazi. Kuna ambao wanakaa kimya, lakini kuna watu ambao wanazungumza, lakini kwa lengo la kutaka kuambia kwamba mimi sio mnyonge. Mjomba, kumwambia mtu kwamba mimi sio mnyonge, mimi sio mnyonge, mimi mkubwa, this is a brand.
Ndio maana leo mjomba hajaweka kabisa hadharani mali zake, ndio?
Sasa nimesema hiyo ni style ya kuchagua, lakini kama mtataka na mimi nianze kuanika hapa, tafute basi makaunta buku na madaftari tuanze kuorodhesha mjomba.
Hem, tuanike leo iwe exclusive.
Hakuna hiyo kitu wewe. Siingii mtego kama huo mjomba.
Mjomba, nasikia una mzigo mjomba.
Hamna, mimi sina mali kabisa. Viatu vyenyewe sina, nitakuwa na mzigo mjomba.
Bwana wenyewe ambao ambaye viatu na mtaki kuanika vitu, nasikia mna mzigo wa kutosha.
Hakuna, hakubadilishia mboga tu, kama leo dagaa, kesho wanakula njugu mawe na kisamvu kidogo, hamna. Lakini mimi sijui.
Okay. Mjomba, tumeona baadhi ya wasanii ambao pia wako kwenye industry, msanii kama Mwana FA, msanii kama Bonta Maarifa, msanii kama Mike T ametangaza nia ya kugombea ubunge bwana. Nikasema nitakapokutana na mjomba bwana itabidi tumuulize na yeye, je, na yeye ana nia kwenye uchaguzi mkuu ujao?
Mjomba, mimi nitagombea ubunge.
Asante.
Nitagombea ubunge.
Na ni jimbo gani?
Jimbo bado sasa, bado. Ngoja kipenga kilio utasikia mjomba, lakini nitagombea. Ili kama kuna kihamuhamu kimshawasha mshawasha hivi kidogo.
Nakiona.
Tuingie mjengoni tukapiga mjomba, watu waanze kuchanganyikiwa kwenye ule mjengo watafutane. Wale tutakuwa tunachangamana kwa mashairi mle ndani. Mwana FA yuko hapa, Meti yuko pale, Mpoto yuko pale. Ngoma vesi tu imedakwa imetupwa kule, tutawaambia wafunge na sound kabisa, kwa unapigwa na beat wakati tunachangia mada.
Sawa. Okay, turudi tena kwenye swali ambalo pia nimelipita kidogo. Wewe ni mwana fasihi au sio? Mwana mashairi. Tumesikiliza baadhi ya mashairi kwa vijana wetu ambao wametambulishwa hivi karibuni, msanii kama Zuchu, msanii kama Ibra, kwa jinsi ambavyo pia umesikiliza nyimbo zao, nani ambaye unaona kabisa unasema da bana, hii level nyingine kabisa?
Mjomba, vijana wamekuja mjini, tuwapokee, tuwape muda kidogo. Mapema sana mimi kuanza kucomment swali kama hilo.
Sawa, tumalize na mashairi kidogo ya kwaheri Corona, kwa sababu hatutaki kabisa kumchinjia bwana jogoo mjomba Corona.
Corona, wewe ni nani?
Umekuja kwa ajili ya nani korona? Korona, kabla lazima nikuambie sisi ni kina nani. Sisi ni wajukuu wa Nyerere, vilembwe, vining'ina, tunaongozwa na jemedali wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Korona kwenye upande wa mapenzi pale, korona kidogo unataka kutusumbua, lakini nakwambia jogoo wetu wa akiba wa mbegu hachinjwi kwa ajili yako korona, hachinjwi, hachinjwi, utaondoka korona.
Asante mjomba. Bana, tumekuwa na exclusive nzuri sana na mjomba. By the way, pia mjomba ni balozi mzuri sana kwenye mambo ya kijamii na sasa hivi tuna kampeni yetu kwa ajili ya kutokomeza kuhusiana na issue nzima ya corona. Mimi naitwa Roger, kwenye Instagram naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera rafiki yangu Brotherhood_255. Bana, next time pia tutakuwa na exclusive nyingine kama hii, au sio? Bye bye.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.